Karibuni. Mimi ni Padre Stan Rodriguez wa Shirika la Karmeli, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano, Jimbo Kuu la Mbeya. Pasaka ni sherehe ya ushindi, ushindi dhidi ya uongo, dhambi, mabaya. Na Yesu, ukiangalia mashtaka ambayo waliotoa dhidi ya Yesu ni ya uongo, lakini kwa namna yoyote ile Yesu anathibitisha kwamba ukweli huwezi kufichika, kuweka ndani. Ukweli unaonekana leo au kesho. Kwa hiyo sisi kama Wakatoliki tunapaswa kuthibitishwa na kuishi ukweli huu kwamba Yesu anaishi, yeye ni mshindi na anatualika kushiriki katika ushindi wake. Ndiyo maana kwa njia ya ubatizo wetu tumepewa utume huo kumtangaza Kristo mfufuka, Kristo yule ambaye aliteseka, alisulubiwa na alifufuka siku ya tatu kwa ajili yetu sisi. Na sisi ni sio watu wa Sabato, sisi sio watu wa Kristo ambao wanabaki kaburini, bali sisi ni Wakristo, Wakristo wa Dominika. Ndio tuna Yesu kwa njia ya ufufuko wake anatualika kuishi ushindi huo ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuthibitisha kwa njia ya ufufuko wake. Basi wakati tunapoandaa na tunaposherekea Pasaka, na watakieni wote waamini na wengine ambao mnatutakia sherehe ya Pasaka, heri na bashasha za Pasaka. Kristo mfufuka awe amani yetu. Ndio maana kipindi hiki chote cha Pasaka tunaendelea kuimba Haleluya, kwa sababu yeye ni mshindi, yeye ambaye aliyefufuka, yeye ndiye huwezi kumfunika ndani, yeye anaonekana mahali pote. Hivyo kwa njia ya maneno na matendo yetu mwema tuthibitishe kwa ulimwengu kwamba sisi ni Wakristo. Leo ni Pasaka, Dominika ya Pasaka. Tuishi katika furaha ya Pasaka na kutakia Pasaka njema, na Kristo mfufuka ni Pasaka wetu, ni tumaini letu. Bwana awe nanyi, awabariki na awalinde Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.